Wengi tumekuwa twaisubiria sherehe iliyo kubwa, sherehe inayofanyika mwishoni mwa mwaka, siyo nyingine ila ni Christmas, sherehe iliyo kubwa, na wengine husema amezaliwa Mwokozi Yesu.
Hatupo hapa kuwakumbusha ukweli wa siku hii, ila tupo hapa kujiuliza huwa twasherehekea nini?
Twawezaje kufurahi kuzaliwa kwake Yesu na wakati yeye hajazaliwa maishani mwetu?
Ni sherehe, sherehe, sherehe kubwa mno, wengine huisubiria kwa hamu kubwa sana. Tunachojaribu kusema si tu kuisherehekea, ila Yesu azaliwe maishani mwako. Iandae njia yako, uyaandae maisha yako, na Yesu azaliwe maishani mwako.
Wengine hujitolea kutenda matendo ya huruma, na wengine kukaa pamoja na jamaa na rafiki. Yote ni mema kwake Mungu, Mungu wetu wa mbinguni. Hayo humfurahisha, kwani hayo ni matendo mema.
Na tujiulize pia kuwa hata kama tukitenda mema, ila Yesu hajazaliwa moyoni, huwa tunafanya nini?
Yakabidhi maisha yako mikononi mwake Mungu, na Yesu azaliwe maishani mwako. Ni sherehe, sherehe, sherehe kubwa mno, wengine huisubiria kwa hamu kubwa sana. Tunachojaribu kusema si tu kuisherehekea, ila Yesu azaliwe maishani mwako. Iandae njia yako, uyaandae maisha yako, na Yesu azaliwe maishani mwako. Ni sherehe, sherehe, sherehe kubwa mno, wengine huisubiria kwa hamu kubwa sana. Tunachojaribu kusema si tu kuisherehekea, ila Yesu azaliwe maishani mwako. Iandae njia yako, uyaandae maisha yako, na Yesu azaliwe maishani mwako. Ni sherehe, sherehe, sherehe kubwa mno, wengine huisubiria kwa hamu kubwa sana. Tunachojaribu kusema si tu kuisherehekea, ila Yesu azaliwe maishani mwako.